Kristo. Asalamu alaykum. Asante, ninawapenda sana. Kwanza kabisa ninapenda nimshukuru Mungu ambaye ametupa nafasi kukutana siku hii ya leo. Jambo la pili, napenda nitoe pole sana kwa kuondokewa na mheshimiwa diwani. Najua mmeumia sana wananchi wa kata hii ya Kabwe kutokana na kwa namna ambavyo mliweza kupambana kuhakikisha diwani wetu anatangazwa na kwa upendo mkubwa aliyokuwa anawaongoza wananchi wa kata hii. Poleni sana watu wa Mungu. Tunaamini kwamba kila jambo ni makusudi ya Mungu. Kwa hiyo naomba tuendelee kujifariji, tuendelee kupambana kama tulivyoweza kupambana. Mimi ninawapa hongera sana kwa mapambano makubwa. Nimeambiwa kwamba hapa miaka 25 hamjawahi kuwa na kiongozi yoyote wa CCM. Hongereni sana makamanda. Ninaamini kwamba Kabwe yote kipindi cha mwenda zake cha kuwapitisha watu bila kupingwa, wananchi wote pengine wa mkoa wa Rukwa wangekuwa kama wananchi wa kata hii ya Kabwe, pengine tungekuwa tunakula mema ya nchi kwenye mkoa wetu wa Rukwa. Lakini kwa sababu pengine wengine tulizembea, hatukufanya kama nyinyi mlivyofanya. Mungu atusaidie, kwa sababu wengine tuliishia tu kusema Mungu wewe ndiye unayejua Magufuli anachokifanya. Lakini kwa wema na fadhili za Mungu, Mungu aliweza kutuondolea huyu Farao ambaye aliweza kuwatisha wananchi wa Tanzania. Mungu aliweza kumuondoa kwa sababu kila mwananchi aliyeumizwa, kila mwananchi ambaye aliumizwa, ndugu yake aliumia, aliweza kumulilia Mungu na hatimaye Mungu akaweza kutusaidia. Kwa kusema haya, mimi niseme kwamba nchi iko kwenye wakati mgumu sana. Wananchi wa taifa hili wanapitia kwenye wakati mgumu sana. Na tatizo la mapito haya tunayopitia kwenye taifa hili, tatizo kubwa ni chanzo cha CCM. Lakini mtu wa kulaumiwa wa matatizo yote haya ni Magufuli aliyeratibu mipango yote ya kuwapitisha watu wa bila kupingwa, kuanzia wenye viti pamoja na madiwani na wabunge, na yeye mwenyewe alipita bila kupingwa, na mwisho wake Mungu akampitisha bila kupingwa. Kwa hiyo niwaombe wananchi wa kata hii ya Kabwe, naomba tuendelee kupambana bila kuchoka, pamoja na kuondokewa diwani wetu. Naomba tuendelee kupambana usiku na mchana kuhakikisha hawa watu tunawaondoa kila mahali, wasitakiwe, kwa sababu ndio waliotusababishia hali zetu. Leo hii tunapozungumza huduma za kiafya, hatupati huduma zinazostahili kwa sababu hawa watu ni sawa na ukoo wa panya, wanakula bila kunawa, wanaharibu rasilimali za taifa hili kwa ajili ya maslahi yao wenyewe pamoja na familia zao. Niwaombe ndugu zangu, hawa watu hawastahili, tunastahili kuwaondoa ili watu tuendelee kuwa na viongozi ambao wanaweza wakasimamia rasilimali zetu na kuweza kuwatetea wananchi. Kwenye huduma za kiafya kukawa bora, kwenye elimu kukawa bora, kwenye maeneo mbalimbali kukawa bora. Jambo la kusikitisha, wakina mama tunapokuwa tunaenda kujifungua, wakina mama tunapokuwa wajawazito na watoto wetu, hakuna huduma yoyote tunayopewa bure. Inapotokea mama huyu amepatwa na uchungu wa kushindwa kujifungua, anapotakiwa akafanyiwa upasuaji, napo hapo wanahitaji mama huyu atonzwe hela. Ni masikitiko makubwa sana na ni laana kwa viongozi wa taifa hili, kwa sababu kama taifa linaweza lisiheshimu wakina mama ambao kila mtu amezaliwa na mwanamke, hilo taifa limelaaniwa. Niwaombe ndugu zangu, tusimame wote kwa pamoja kuhakikisha kwamba hawa watu tunawaondoa, maana hawastahili hata kidogo kwenye taifa hili.